Moja kubwa la kumcha Mwenyezi Mungu, kama ninavyowajibika pia kuihusia nafsi yangu kwa jambo hilo. Fi hadhihi laila, katika usiku huu, naltaqi, tutakutana moja kwa moja, bihadharatikum, kwenye hadhara yenu hii ndugu Waislamu, fi masjidi nabii sallallahu alayhi wasallam, katika msikiti ujulikanayo Masjidi Nabii, msikiti ambao as-salatu fiha, swala moja kuswali ndani ya msikiti huo, bi alfi salatin, ni sawasawa na swala 1000 ambazo mtu ataswali msikiti mwingine. Walimadha haddadtu hadha almakan, na kwa nini nikapachagua kupaingia pahala hapa katika muhadhara wetu wa sasa hivi? Kwa hakika nimepachagua pahala hapa kwa sababu moja kubwa mno. Innama haddadtu hadha almakan, hakika nimepawekea mpaka nikapachagua pahala hapa alkarim, pahala patukufu, lianna fihi aliman, kwa sababu katika pahala hapo amewahi kutokezea mwanachuoni pahala hapa, min khairati ulamai lislami, katika bora ya maulama wa Kiislamu amewahi kupitia pahala pale akaishi pale. Mwanachuoni huyu amekuwa katika uhai wake yalqa durusa alilmi fihi, amekuwa akitoa darsa za ilmu pale katika msikiti ule, msikiti ambao mjumbe wa Mwenyezi Mungu ndio unaitwa msikiti wake, Masjidi Nabii. Alimun, huyo ni mwanachuoni ambaye inatusababisha twende tukataje pale habari za maulama, na wanapotajwa watu wema basi huteremka baraka nyingi na utulivu kwenye nyoyo za Waislamu. Qala fihi alhabibu almustafa, kuhusiana na mwanachuoni huyu alisema kipenzi cha Mwenyezi Mungu na kipenzi cha Waislamu Bwana Mtume sallama alitamka hivi: yushiku annasu, wanakurubia watu, an yadhribu akbada alibili, kuchapua kwata za ngamia kwa wale ambao usafiri wao ni ngamia, wengine farasi na wengine vyombo mbalimbali vya usafiri. Wanakwenda wapi? Yatlubuna alilma, Mtume anasema watakuja watu kutafuta ilmu, fala yajiduna, na wakati huo itakuwa katika zama hizo hawatapata aliman, mwanachuoni afdala, aliye mbora zaidi, min alimi lmadina, kuliko mwanachuoni atakayekuwa wakati huo katika mji wa Madina. Tayari Mtume amekwisha kumbashiri. Atadiruna man huwa ya ayuha likhwatu laizza, je, mnamtambua ni mwanachuoni gani huyo? Innahu limam Malik ibn Anas, si mwingine isipokuwa ni Imam Malik ibn Anas, mmoja miongoni mwa maimamu wa Kisunni. Lakini ayuha alikhwatu al-aizza, wadauni kabla dhalika, niacheni kidogo, najua mtakuwa na kiu kutokana na ile mada ambayo imetajwa kuhudhurishwa hapa jana. Mada ilikuwa jina lake maafa ya ulimi. Ili tufikie hapo pahala kidogo, mustahamili, nitataja vitu viwili vitatu. Kabla dhalika uhadithukum anil imami Malik, itabidi nikutajini kidogo mawili matatu kwa muhtasari kuhusiana na Imam Malik huyu.
Walimadha ikhtartu al-imama Malikan, na kwa nini nikamchagua usiku wa leo Imam Malik? Si peke yake, kwani maana wanavyuoni wengi wamepita, lakini liko jambo limetokezea katika Uislamu kubwa kubwa mno. Wakati wa uimamu wake huyu, wakati wake alipokuwa pale Madina, alipewa jina Imamu Daril Hijra, imamu aliokamata mji uliohamiwa na Mtume, na Mtume kambashiria alitokezea mtu kama huyo kushika nafasi ya kuongoza Waislamu. Kwa hivyo, kwa nini tukapachagua pahala hapa au tukamchagua Imam Malik kumzungumza leo? Liannahu imamun, kwa sababu huyu ni imamu. Qala kalimata alhaqi, alilitamka neno la kweli, neno la haki. Walam yakhsha bi fiha illa Allah, na asimuogope yoyote katika neno hili ila Mwenyezi Mungu peke yake. Al-Imamu Malik ibn Anas lamma tazawaja abuhu Anasun bi ummihi, wakati alipofunga ndoa baba yake mzazi Imam Maliki kwa kumuoa mama yake, kwa bahati, walam yakun yaraha, hakuwa mwenye kumuona mkewe ana sifa gani. Wazee wake wamemwelekeza pahala pazuri pa kuweza kufunga pingo yake ya maisha, yeye mwenyewe asitambue ni mke wa aina gani anakwenda kumuoa. Lam yakun raaha kabla an yadkhula biha, hakuwahi kumuona mkewe kabla ya kuingia nyumbani harusi hii. Walamma dakhala biha, ilipofika usiku wa kuingia nyumbani, alipoingia nyumbani baba yake Imam Malik, wanadhara ilaiha, alipomtupia macho kumwangalia mkewe, wajadaha samraa allauni, akamkuta mkewe kumbe ni mwenye rangi ya kiwiliwili iliyofifia. Yeye mwenyewe mapenzi yake, wakana yuriduha baidaa, alikuwa akipenda kumuoa mke atakayekuwa mweupe pepepe, lakini kufika ndani anakuta sivyo vile alivyotaka yeye. Kavunjika moyo, kajiinamia, anaona kama mambo yake yameharibika. Fattakhadha janiban fi hujrati zafafi, akajifanyia kipembe, kajikunyata hivi katika chumba cha usiku ule, usiku wa harusi, jambo ambalo si la kawaida. Akajiweka baidan anha, mbali na mkewe. Yule mke bi harusi anaona leo mama kubwa sana leo, kisra ni gani kimenifika mie hichi? Wanadharat ilaihi alarusu, bibi harusi kumwangalia mumewe hana furaha, kamwangalia nadharat alamali, kwa mtazamo wa matumaini maskini. Yani leo Mwenyezi Mungu amempa riziki, kisirani kinaondoka katika nyumba yake, mlango ushapigwa hodi, mbona hivi mambo yenyewe sasa? Si jambo la kawaida hilo. Anamuona mumewe huwa baidun anha, amekaa mbali na yeye, na si jambo la kawaida kabisa. Walamma ra'at zamana qad imtadda, kasubiri kasubiri kasubiri, alipoona muda umerefuka sasa, mume hajashughulika hata kidogo. Alipoona muda umerefuka, fi hadhihi laila, katika usiku ambao unakwenda zake usiku tena, walam yaqrabha Anasun, Anasi ibn Amir hajamkurubia kabisa mkewe. Sasa mwanamke akasema potelea mbali, hichi sasa chataka kunitokezea kisirani kikubwa. Qalat lahu, akaamua kuanza yeye kusema naye sasa, zile haya za ubi harusi akaziondosha. Huyu kama itakavyokuwa ni mume wangu na nina haki naye. Kwa hivyo akaanza kumwambia maneno, ya Anas, ewe bwana Anas, la tahzan, na kuomba usihuzunike, In kuntu samraa, kama mimi unaniona nimefifia, nimepiga weusi weusi, kwa hakika nakwambiaje, kad yakunu kaminan min asharri, alkhairu kad yakunu kaminan min asharri. Usife moyo kwa hilo, huenda kheri ikajitengeneza kutokana na shari. Kama unahisi kwamba mimi kirangi nimekuwa hivyo, usiangalie rangi. Mkumbuke Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam alipoambia umma wake ya kwamba fadhfar bidhati dini, mwekeni kipaumbele yule mwanamke mwenye dini, wacheni rangi, wacheni sura, wacheni kila kitu. Basi mimi nakwambia huenda innal khaira kad yakunu kaminan min asharri, na akamtajia aya za Qur'ani akamwambia, na Mwenyezi Mungu anasema wa asa an takrahu shay'an, huenda wanaume mkachukia jambo, kumbe wayajalu Allahu fihi khairan kathira, na Mwenyezi Mungu jambo hilo ameweka ndani yake kheri nyingi. Imam, baba yake Imam Malik, Mzee Anas, hapa kwa hakika ulivurugwa moyo wake, akamuona Mwenyezi Mungu zaidi, akayaona maneno Mtume zaidi kuliko matakwa yake. Basi akaondosha uchungu alionao, wadakhala biha, harusi ikaingia nyumbani, akachanganyika na mkewe katika jambo la ndoa. Waasha maaha, akaishi naye bwana Anasi huyo mkewe, ayaman, kwa idadi ya masiku. Thumma faraqaha, kisha akamwaga, anasafiri akatengana naye mkewe. Ameondoka ila biladi Shami, anakwenda katika miji ya Shamu. Waqama hunaka, akabakia huko katika miji ya Shamu. Wa hiya sabiratun, mkewe kamwacha ni mwenye kusubiri, kamfaidi mumewe kwa siku mbili tatu tu. Sabiratun ala qadai llah, huku akiwa ni mwenye kusubiri juu ya maamuzi ya Mwenyezi Mungu aliyomfanyia. La tashku, hasikitiki kabisa. Kwa bahati mumewe alimkusha kumwachia riziki tumboni. Siku zilipotimia, warazaqaha Allahu minhu al-imama Malikan. Siku zilipotimia, Mwenyezi Mungu akamruzuku kitoto kiitwacho Maliki. Sasa Malik ikawa yuko pale Madina, amekulia pale. Wajalasa Malikun fi masjidi Rasul. Sasa bahati ilivyokwenda na mipango ya Mwenyezi Mungu aliyokadiria, Imam Maliki akakaa katika msikiti wa Mtume pale, kisha kuwa mtoto mwenye akili yake, yulqi durusa alilmi, anamwaga pale pahala darsa za ilmu. Mtoto mdogo kwa hakika alikuwa jana bado, wa huwa na anamwaga darsa za ilmu hizo, ma yazalu shaban, hajaacha bado kuwa ni kijana, haditha sinni, akiwa na umri uliokuwa mchanga. Sasa kwa upande wa baba yake kule, wa arada abuhu ba'da dhalika, akapenda baba mtu baada ya muda kupita, an yastatlia al-akhbara, aje achungulie huku Madina habari ziliyopo kwa mkewe, kuna nini, na kama alikuwa mjamzito, je, kishapata mtoto na huyo mtoto yukoje? Kaja Madina kuja kuchunguza habari zilivyo, wala habari hana habari kitu. Fajaa, akarejea bwana Anasi min biladi Shami, akitokea katika miji ya Sham. Kufika, wadakhala masjidan nabii, akaingia katika msikiti wa Mtume, Mtume ambaye khairil anami, mbora wa viumbe, kaingia msikitini pale. Alipoingia msikitini, wawajada shaban, akamkuta kijana mdogo, yajilisu, anakaa pale na umma umemzunguka wa Waislamu. Wayudarisu lilma linnas, anasomesha ilmu kubwa kubwa mno kwa watu. Kila fani anayoigusa utasema huyu kazaliwa nayo fani hii. Akizungumza lugha utasema lugha yake ndo fani yake aliyobobea.
Akiacha lugha akaenda kwenye Qur'an, akasema huyu hapa ndipo hasa alipokuwa yeye katakhasasi napo. Akiacha tafsiri akaenda kwenye hadithi ndo mwenyewe, akaenda kwenye mashairi ndo mwenyewe. Kwa hakika yule baba mtu hajui ni nani huyo mtoto. Kaingia msikitini pale, kamkuta kijana tu anatoa ilmu kubwa sana kwa watu. Wasaala anhu, ilibidi aulizie, hakustahimili, akaulizia kuhusiana na mtoto huyu. Jamani nye, masmu hadha alalim, jina lake nani mwanachuoni huyu? Nani huyu? Faqalu, watu wakamjibu wakamwambia, ismuhu Malik ibn Anas. Huyo kijana jina lake ni Malik ibn Anas. Ala, Malik ibn Anas huyo, naam. Wa idha bi abihi yaqulu lahu, tahamaki baba mtu sasa akamngojea mwanawe amalize darsa zake, kisha akamvuta pembeni akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, idha dakhalta ala ummika, nakupa maagizo, utapoingia nyumbani kwa mama yako, fakul, mwambie, inna bilbabi rajulan, mwambie kuna mtu mlangoni anapiga hodi, na mtu huyo yakulu laki, anasema kukwambia wewe, kad yakunu alkhaira kaminun au kad yakunu alkhairu kaminan fi sharri. Kampeleke maneno hayo, mwambie huyo bwana aliyoko nje mlangoni anakwambiaje, huenda kheri ikajitengeneza kutoka katika shari. Maneno hayo anayo kifuani mwake huyo bwana alipoambiwa na mkewe wakati ya siku ya harusi ile alipojikunja pale, aliambiwa na mkewe, wewe usijikunje, huenda kheri ikafanyika kutokana na shari. Yale maneno yamemtwanga kwenye akili barabara, ndio yalomfanya akubali kuchanganyika na mkewe usiku ule. Sasa anamwambia yule mtoto, yeye mwenyewe baba mtu kisha mjua kwa ni mwanawe. Mtoto hajui anaambiwa na nani maneno yale, anaambiwa na mtu tu. Bas, wadakhala al-imamu Malikun ila ummihi, akaingia Imam Malik kwa mama yake, wa akhbaraha al-khabara, na akampa habari zilizoko nje. Nje memwacha mtu mmoja anakupa salamu na anasema huko nje kuna mtu ambaye anakuambia maneno haya, huenda kheri ikajifanya kutoka kwenye shari. No, maneno haya yule bibi naye vile vile yakamshtua, akafahamu maneno alomwambia mumewe usiku wa harusi. Faqalat lahu ya Malik, hapo mama mtu akamwambia mwanawe Malik, Maliki we, iftah lahu albaba, nenda kafungue mlango, mfungulie huyo mtu mlango, wa adkhilhu, na umuingize ndani, fa innahu abuka, huyo ni baba yako. Innahu alwafa, huo ndiyo utekelezaji wa amana. Innahu wafau nisai lmuminati, huu ndiyo utekelezaji wa amana kwa wanawake waumini. Mtoto wa kike alikuwa kabobea Uislamu, kabobea tauhidi, kabobea mafunzo ya Mtume. Alimlainisha mumewe mpaka akamwondolea ile hasira na uchungu aliokuwa nao, kwa kuwa mwanamume alikuwa akitazama vitu vingine vya kidunia. Yeye mwanamke akamtuliza, akamwambia huenda kheri ikajifanya kwenye shari, wewe huwezi kujua. Sasa baba mtu naye vile vile ameshakubali hilo, kamwambia mwanawe, nenda ndani mwambie mama yako nje kuna mtu anakwambia huenda kheri ikajifanya kutoka kwenye shari. Ayuha alikhwatu al-amajid, enyi ndugu watukufu. Waasha Malikun, akaishi Imam Maliki. Wulida amu alkhamis wa tisini hijria, amezaliwa katika mwaka 95 hijria. Wamata, na akaondoka duniani katika mwaka wa 179 vile vile hijria. Wasamahu nnasu, watu pale Madina ilibidi wampe jina la kupanga, tasmiyatan, upangwaji wa jina ambalo Lam yanalha ghairuhu, hakulipata jina kama hilo mwingine sio kwa yeye. Walisemaje watu? Jamani, la yufta, hapa Madina pasitolewe fatwa ya dini, fil madinati, katika mji wa Madina, maadama malikun fil madina, madhali Maliki yuko bado hai, yuko Madina, lazima na yeye akatakwe fikra yake, anasemaje kuhusu swala hilo. Tusiamue jambo tu hivi hivi. Maadama malikun fil madinati, madhali Imam Maliko hapa, tunakubali kuna wanavyuoni wengi, lakini pamoja na kuwauliza wao tusimsahau, tusimwache Imam Maliki vile vile. Ilibidi watu wampe jina hilo na wampe daraja hiyo. Atadruna limadha, je, mnafahamu kwa nini lilowafanya watu waseme hivyo nini? Kwa hakika alhadithu ba'da dhalika, tukio lilotokezea kwa hakika ilikuwa ni kubwa, ndio watu wakaamua ya kwamba pasitolewe jawabu ya dini ila Imam Maliki apatikane na yeye vile vile atoe fatwa yake vile vile. Naam, inna mraatan, kilichosababisha mpaka apewe jambo hilo, kuna mwanamke mmoja min nisai almadina, katika wanawake wa Madina pale zama za Imam Malik, fi almadinati almunawwara, matat, mwanamke aliondoka duniani. Sasa ikabidi akoshwe na wanawake wenziwe maiti yake. Walamma matat, alipokufa mwanamke huyo, jia laha bilmughassila, kwa hakika akafika kwa ajili yake muoshaji mwanamke, li tughassilaha, ili amkoshe maiti yake. Lakini sasa litokezea jambo hapo kubwa mno. Sasa hapo ndo tunaanzia maudhui yetu, maafa ya ulimi yalivyo. Mkoshaji sasa. Walamma wudhi'a aljuthmanu, ulipowekwa mwili wa maiti, li yughsala, ili mwili ule ukoshwe. Wajaat almughassila, alipoingia mwanamke kukosha, litasuba almaa, ili aanze kumimina maji, ala jasadi almaitati, juu ya mwili wa maiti. Wa bainama hiya tasubbu almaa, huyo muoshaji wakati anamimina maji ya mwanzo kabisa kutaka kuanza kumkosha maiti, subhanallah, alipotaka kumimina maji ala farjiha, katika sehemu zake za siri, kumstanjisha kabla ya kumwanzisha kumkosha. Idh dhakaratha bisuin, tahamaki mwoshaji akamtajia mwanamke maskini ubaya, ubaya sio husika nao, alikuwa baria, yuko mbali kabisa na ubaya huo, lakini basi tu mtu kazoea tu ulimi wake ya kwamba hautaji kheri. Hapa ndipo tunapoondokea kwenye maudhui hii, maafa ya ulimi yalivyo. Ni jambo ambalo sio kama limebuniwa tu, limetokezea pale Madina. Alimtajia ubaya mwanamke, waqalat, ubaya wenyewe alisema hivi, kathiran ma zana hadha alfarju. Tabia ya kike hiyo. Sasa anacheka mwenye hey, hey, uchi huu uchi umezini huu, na ilhali ya kuwa maiti yuko mbali nalo jambo hilo. Anataka kumiminia maji kwanza kumkosha, anaanza kumtajia ubaya. Kathiran ma zana hadha alfarju. Je, ndugu Waislamu, famadha hadatha, kilitokezea nini? Hal yatruku Allahu al-amra hakadha, je, Mwenyezi Mungu aliache jambo hili hivi hivi lipite basi nimekwisha mambo? Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi anadhani mwanadamu ataachwa hivi hivi tu? Kuna wakati ufalme wa mbinguni umekasirika kabisa kabisa, yatosha binadamu kuingia makosani kwa jambo la ulimi wake tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, wakul liibadi yaqulu lati hiya ahsan. Muhammad, Sema uambie waja wangu waliseme lile neno ambalo zuri, kwa sababu kwenye ulimi, inna shaitana yanzaghu bainahum, shaitani atakuwa akichochea chochea baina yao kwa kwanza kutumia ulimi. Inna shaitana, hakika shaitani, kana lilinsani aduwan mubina, ameshakuwa kwa mwanadamu ni adui aliyedhahira kujificha. Kwa hivyo Muhammad, waambie waja wangu wakisema maneno waseme maneno mema. Kwenye ulimi ndo chanzo cha kila kitu. Alipomtajia ubaya maiti wa watu, kilichotokezea pale kwa hakika Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wama kunna anil khalqi ghafilin, sisi hatukuwa wenye kughafilika na viumbe vyetu, tunawajua. Ma yalfidhu min qawlin, hajawahi kutamka lolote binadamu, illa ladaihi, isipokuwa mbele yake raqibun, yuko tayari mwenye kongojea, atidun, tayari kuandika. Fala nakussanna alaihim biilmin, na Mwenyezi Mungu anasema tena tutawasimlia binadamu mambo yao kwa ujuzi kamili, kwa sababu wama kunna ghaibina, walipofanya mambo yao hatukuwa mbali nao. Inna Allaha ta'ala yunadi, Mwenyezi Mungu mtukufu anatangaza, anasema ana Allahu, mimi ndo mwenyewe Allah, la ilaha, hakuna muabudiwa mwingine illa ana, isipokuwa mimi. Malikul mulki, mimi ndiyo mfalme wa wafalme. Wa malikul muluki, na ndiyo nilomiliki falme zote. Qulubul muluki fi yadi, nyoyo zote za wafalme na waliomiliki ziko kwenye mikono yangu, nasarifu nitakavyo. Inna Allaha ta'ala, enyi ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu mtukufu ya'lamu dabiba arjuli namlati, anajua mpaka mchakato mtambao anaotambaa kwa miguu ya nani? Mdudu chungu sisimizi, tena aliyekuwa mweusi asamra, na anapita ala sakharati assamaa, juu ya jabali kubwa mno. Hana mbie wewe mdudu chungu sisimizi, anapita yeye mwenyewe mweusi, anapita katika jabali kubwa mno, tena fi lailati dhalmaa, katika usiku wenye kiza. Nani mwenye habari kwamba kwenye jabali kule kunapita mdudu chungu mweusi usiku wa manane, kiza? Nani ana habari? Basi Mwenyezi Mungu anajua hata mwendo wa sisimizi. Allahu yadri kulla ma tudmiru, Mwenyezi Mungu anayajua yote unaoyapanga kwenye moyo wako mja. Ya'lamu ma tukhfi wa ma tudhihiru, anayajua yote unaoyaficha na unaoyadhihirisha. Wa in khada'ta an-nasa, na kama utawadanganya watu, lam tastati, we hutoweza kabisa khidaa, kudanganya man yatwi wa man yanshuru, yule ambaye anakunja na kukunjua, huyo mdanganyi huyo. Utawadanganya viumbe wote, lakini hutoweza kumdanganya Allahu jalla jalaluhu. Alima ma kana, Mwenyezi Mungu ameyajua yaliyokuwa huko nyuma kabla ya kuwa kwake. Wa alima ma yakunu, na anayajua yale ambayo yanakuwa hivi sasa na yatakayokuwa baada ya miaka 1000 anayajua. Wa alima ma la yakunu, na anayajua yale ambayo hayakuwa wala hayawi. Kafia mtoto tumboni, Mwenyezi Mungu anajua lau kana, laiti kama angelikuwa hai, kaifa kana yakunu, vipi angelikuwa. Mwenyezi Mungu anajua. Hana habari ya bidaya, yani kumdhihirikia jambo kisha akashtuka, mbona imekuwa hivi? Hapana. Alima ma kana wa alima ma la yakunu wa alima ma la yakunu lau kana kaifa kana yakunu. Sio kuchezewa kabisa huyo. Je, Mwenyezi Mungu awache ile maukifu iwe vile vile ndio imemalizika? Kasema mtu basi, hata haiwezekani. Imraatun mu'minatun, mwanamke Muislamu, wudhiat ala khashabati lghusl, kawekwa katika kitanda au ubao wa kukoshewa. Wa indama sabbat alaiha almughassilatu almaa, alipomiminia mkoshaji maji, Dhakaratha bisuin, kamtajia ubaya. Waqalat fi haqiha, akatamka maneno mabaya kuhusu haki ya maiti yule. Anasemaje? Kathiran ma zana hadha alfarju, ni mara nyingi mno umezini uchi huu. Je, Mwenyezi Mungu aiwache hali hii ipite hivi hivi tu? Anasema kwa kitabu chake, wala tahsabanna Allaha, usimdhanie Mwenyezi Mungu ghafilan, kuwa ameghafilika, amma ya'malu dhalimuna, kutokana na wanaoyafanya madhalim. Hakughafilika, anajua, na akitaka wakati ule ule anaweza akapitia hukumu yake Mwenyezi Mungu. Je, nini kimetokea pale? Wallahi, amini usiamini, pale pale anamaliza maneno yale tu basi, iltasaqat biyadi lmughassila, ukagandamana mkono wa mkoshaji, bijismi lmaitati, kwenye mwili wa maiti pale pale, kama kwamba ni smaku yenye mvuto mkubwa, ukakamata mwili ule, kesha purukushani mkono utoki, kaana mighnatisiyan, utasema ni smaku shadida aljadhbi, yenye mvuto wa nguvu. Jadhabaha, umemvuta, bihaithu, kwa hali ambayo asbahat la taqwa ala tahariki yadiha, kawa hawezi hata kutikisa mkono, umeganda pale pahala. Kesha mbinu zote kwa hakika. Lo, kujiona vile mwanamke yule akasema, leo aibu kubwa, leo mambo makubwa sana leo. Kumbe ulikuwa ndio mtindo wake, kazoea vile, kaachiwa sana na muumbaji wake. Kuyaona yale, wa aghlaqatil baba, akafunga mlango watu wasijue ndani kuna nini. Yumo katika kugombana na mkono wake na mwili wa maiti, hatta la taraha ahadun, kaufunga mlango ili asimuone mtu yoyote na aibu alionayo. Ala hadhihi alhal, juu hii hali ambayo imemkumba ghafla. Wa ahlu lmaitati, na wafiwa watu wa maiti, kharija alhujra, wako nje ya chumba wanangojea maiti wao wamalize kukoshwa. Yantadhiruna, wanasubiri takfina aljutha, wakafini kiwiliwili cha mwenzi wao. Je, wanamuuliza mwanamke ndani, anuhdhiru lkafana, tulete sanda ndani, tayari mambo yamekwisha huko. Fatakulu, anajibu mahlan, subirini kidogo, bado kidogo. Kumbe anagombana na mkono ndani kule, kuvuta hutoki. Muda mama ushakuwa mrefu, tumewatangazia watu maziko saa kadhaa kadhaa, na sasa hivi ishavuka muda tuliowapa watu, watakwenda zao, tayari tuanze kukafini, tufungue mlango tupite. Anawajibu mahlan, bado kidogo. Saa zimepita nyingi sana. Wadakhalat ihdahunna, mmoja katika watu wa maiti aliamua kuingia ndani tu, kausukuma mlango akaingia. Fawajadatil mawqifa hakadha, akakuta ile mawqif yenyewe iko hivi, anagombana mwanamke na mkono. Lo, ama kweli Mtume Muhammad kasema kweli. Kasemaje? Mtume ametuambia albirru la yabla, wema hauozi, wadhambu la yunsa, na vile vile dhambi haisahauliwi, wadayanu la yamutu, na Mwenyezi Mungu mlipaji hafi. Kwa hivyo i'mal ma shi'ta, fanya ulipendalo, lakini kaa kijua kama tadinu tudanu, kama unavyotenda ndivyo utavyolipwa. Wabilkaili alladhi takilu tuktalu, na kwa kipimo chochote ambacho utapimia watu ndivyo utakavyopimiwa wewe vile vile. Lo, kwa hakika mambo yamekuwa makubwa mno. Ya man biduniyahu ishtaghal, na mshair anazidi kukuzindua Muislamu, anakwambia ewe ambaye kwa dunia yake ameshughulika, wagharrahu tulu lamal, na ukamdanganya ukubwa wa matumaini kwamba yeye ni Muislamu anatumai bila ya amali njema, wala hajizuii katika maovu. Almautu yati baghtatan, kifo kinakuja kwa ghafla, tahadhari, hakina miadi. Walqabru sunduku lamal, na kaburi ndiyo sanduku lako la amali zako. Inna Allaha Yudafiu anil ladhina amanu, Mwenyezi Mungu ni mtetezi kwa wale ambao waumini, hawatowaachilia bure waadhiriwa huko. Inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur, na Mwenyezi Mungu hawapendi wala hampendi kila aliyekuwa khaini, mkanushaji wa neema zake. Bal innal mawqifa ashaddu min hadha au akthar, ile maukifu ya pale kwa hakika ilikuwa zaidi kuliko hivi. Isma ila qauli lhabibi lmustafa, tega sikio vizuri usikilize kauli ya kipenzi ya Mwenyezi Mungu mteuliwa. Wa huwa yaqulu, Mtume anasema fi hadithin, katika hadithi ambayo ukisoma hadithi hiyo au kuisikia utaanza kuona mwili mzima unasisimka na hofu na kuingia. Mtume anasemaje? Ittaqi da'watal madhlumi, iogope dua ya mwenye kudhulumiwa, walau kana kafiran, hata kama alidhulumiwa ni kafiri, fa alaihi kufruhu, mji wake mwenye ukafiri wake. Ogopa dua ya ambaye kadhulumiwa, kwa sababu anapopeleka maombi kwa Mwenyezi Mungu, basi naam, hakuna kiziwizi wala pazia. Fa innaha laisa bainaha wa baina Allahi hijabun, hakuna baina ya Mwenyezi Mungu na dua hiyo hakuna kiziwizi. Wayastakbiluha Allahu, anaipokea Mwenyezi Mungu moja kwa moja, huku akisema wa izzati wa jalali, naapa kwa nguvu zangu na naapa kwa utukufu wangu, la ansurannaka walau ba'da hinin, nitakunusuru uliodhulumiwa japo kwa baadaye kidogo. Kama si sasa hivi basi bado robo saa tu, kama si mwaka huu basi mwakani, lakini lazima nitakunusuru. Maiti imedhulumiwa, anatajiwa ubaya kake. Walladhina yarmuna almuhsanati, na wale wanaume wanaowavumishia ubaya wanawake wema. Mwenyezi Mungu anasema kwa kuondosha jambo hili, fajliduhum 80 jalda, wapigeni viboko 80. Adabu ya kwanza. Ya pili, wala takbalu lahum shahadatan abada, na wala msipokee ushahidi wao milele mpaka kiama. Asije akatoa ushahidi hata kama atakuwa ni mkweli, msimkubalie tena, kama kathubutu kwenye ulimi wake kumtajia mambo mabaya mwanamke mwema au kamtajia mabaya muislamu mwema. Hilo jambo Mwenyezi Mungu lamghadhibisha mno. Mambo haya yatakwendaje na yatakuwaje? Mkono umeganda kwenye mwili wa mwanamke, mwili wa maiti, anapapatua, keshakubaliwa, keshaonekana sasa mambo yalivyo. Sasa watu wanajiuliza, muda ushakuwa mrefu, tufanyeje? Ukatwe mkono wa muoshaji ili maiti ende nao kaburini. Maulama wanapinga, wengine wanasema hata sifanye hivyo, itabidi labda hapa tukate sehemu ya nyama ya maiti, ya maiti ili aje duniani, mkono wake uje duniani, halafu baadaye tuusafishe kwa kuchonga chonga nyama ile ya maiti itoke. Almuradi pale watu vichwa vinawawasha, wanauma, hawajui wafanye nini. Lakini wengine wakasema kwa hakika tusiamue peke yetu jambo hili. Imam Malik yupo hapa pahala, lakini kamuulizeni imamu anasemaje naye vile vile. Alipoendewa imamu kujulishwa kadhia ambayo imetokezea, alisema nipelekeni penye kadhia. Do, jambo kubwa sana hilo, tusije tukaangamia wengi kwa kosa la mtu mmoja. Nipelekeni haraka kwenye kadhia hiyo. Akapelekwa Imam Malik. Alikopelekwa akaanza kusema naye mwanamke mwoshaji, min warai lhijab alhujub, nyuma ya pazia, anamwambia mama, nisikize kabisa tena, sema ukweli wako, hili jambo si la kawaida hapa sasa hivi ni mtihani wako huu. Kubali fedheha yoyote ya duniani kuliko mambo ambayo utakwenda kupambana nayo mbele ya Mwenyezi Mungu. Hili lilotokea sasa hivi dogo sana hili. Do, mwanamke kusikia naulizwa hivyo alijibu waziwazi, akasema kwa hakika nimemtajia ubaya maiti. Mtajia ubaya? Naam, bila kuficha, memtajia uovu maiti wa watu. Umesema nini wewe? Ah, shetani bwana mbaya sana.
Nimesema kathiran ma zana hadha alfarju, mara nyingi umezini uchi wa mwanamke huyu, na ilhali ya kuwa mwanamke yuko mbali kabisa na jambo hilo. Mimi tu ulimi wangu umekwenda hapo. Pale pale Imam Maliki akawaambia wanawake, chaguaneni wanawake mloshiba barabara, mloshiba maziwa ya mama zenu, nendeni ndani mukamtandike mwanamke bakora 80. Hakuna jingine, sifanye mzaha sasa hivi hapa. Mkikata nyama ya mwili wa maiti mnamdhulumu tena zaidi maiti. Kakosa nini? Mtume anasema kasru azmi lmayiti, kuuvunja mfupa wa maiti, wallahi dhambi zake kakasrihi haya, ni kama kuuvunja alipokuwa hai. Usifanye. Ndio maana maiti katika Uislamu Mtume kaja hali ya kuwa rahmatan lilalamina, bwana kweli kweli hasa. Mola wake anamwambia wama arsalnaka, hatuja kupeleka Muhammad illa rahmatan lilalamina, isipokuwa wende ukawe rehma kwa walimwengu. Katika rehema yake anamhurumia mpaka maiti kisha kufa, bado Mtume anataka maiti aenziwe, asibururwe, aheshimiwe, afanyiwe mambo ya haki ya binadamu, hata kama kesho ondoka duniani, basi Mtume bado ameshughulika na mwanadamu, heshima ya mwanadamu. Kweli Mola wake kamwambia hatujakupeleka isipokuwa uende ukawe rehma kwa walimwengu. Imam Malik sasa anasema waingie wanawake wakampiga adabu iliyotajwa kwenye Qur'ani kwa watu waliovurumishia wenzi wao uovu wa jambo chafu la zinaa, wakampiga bakora 80. Tutizame Mwenyezi Mungu hapo atasema, atafanya nini baadaye. Naam kabisa, waliingia wanawake kwa muoshaji. Sasa walipoingia wakaanza kumtandika bakora 80. Akichoka huyu apewa anapuma barabara, anaingia wewe. Ilipotimia bakora ya 80, mkono huo umepachuka. Ile bakora ya 80 inamalizika, basi mkono huo unaachana na mwili wa maiti pale pale. Mwenyezi Mungu sasa amekubali kumwachia, lakini kama si hivyo ilikuwa kazi kubwa. Na ndiyo maana watu wakapanga jina kwa Imam Malik, jamani nye madhali Malik yuhai, pasitolewe fatwa mpaka na yeye vile vile aulizwe anasema nini. Ayuha alikhwatu alamajid, enyi ndugu watukufu, qala alhabib.